Mtazamaji wa Mgawe TV, niko na mgeni hapa ambaye hivi karibuni kulikuwa na taarifa zinaenea kwenye mtandao wa kijamii juu ya kupotea kwake, na nimkaribishe ajitambulishe jina lake na tujue yeye ni nani kwa nafasi yake, lakini pili tutaendelea kujua nini ambacho kilimjiri baada ya kusambaa kwa taarifa kwamba amepotea. Mimi ni Harodi Shemsanga, karibu sana. Jina lako na nini ambacho kilitokea hasa?
Naitwa Elia Evarist Grigol Mahwa, ni katibu baraza la vijana Keko Temeke, lakini ni former candidate wa ubunge jimbo la Kigoma Kusini 2020.
Mtazamaji, kama ambavyo umesikia akisema, yeye ni katibu wa baraza la vijana, lakini pili alikuwa ni mgombea wa ubunge. Sasa hivi karibuni kulikuwa na taarifa zinaenea kwamba umepotea. Nini hasa kilitokea? Watazamaji wangependa kujua kile ambacho kilitokea juu yako.
Kiukweli habari hiyo ni ya kweli. Nakumbuka ilikuwa ni tarehe 2 mwezi wa 8. Nilipokea simu ya kaka yangu mida ya saa 5 saa 6 kasoro. Kaka yangu alinipigia simu nikiwa niko hapa makao makuu ya chama, akaniomba nifike ofisini kwake hapo Komakoma Biashara Complex. Kwa hiyo kwa udharura ule wa simu na msisitizo ule wa kaka yangu, sikuweza kupoteza muda. Nilichukua bodaboda nikawahi katika ofisi za Komakoma pale Biashara Complex. Kwa hiyo nilipofika pale bodaboda alinipeleka akarudi, mimi nikapandisha ngazi kuelekea ofisi ya brother, kwa sababu ofisi ya brother iliko ni ghorofa ya pili. Nilipofika pale ofisini kwa brother nikakuta mlango uko wazi lakini hakuna mtu. Umeme ulikuwa umekatika actually, ilikuwa ni mida hiyo saa 5, saa 5 saa 6. Nikawa nimeshuka kule kwa sababu nikiamini kwa sababu umeme hakuna, atakuwa brother amekaa chini kule ambako huwa anapenda kukaa. Nikawa nashuka zile ngazi ili nielekee kule chini nikiamini huenda nikamkuta kaka yangu. Kwa kipindi nashuka, kabla sijamaliza ngazi za floor ya juu kule ile ghorofa ya pili, nikamkuta mtu kasimama katikati ya ngazi. Alikuwa amevaa jezi kama ya Arsenal. Yule mtu alichokifanya akanizuia nisipite. Kwa kuna giza giza pale kwenye zile ngazi, nikajaribu kumsalimia hakuitika. Then akanishika mkono akaniita jina langu. Akaniita Elia. Nikasema ndio mimi. Hivyo nilivyosema ndio mimi, akataka kunivuta tuondoke naye chini. Mimi sikupendezewa. Kwanza nimemsalimia hajaitikia, alafu simuelewi, alafu ananivuta kivipi? Kwa hiyo nilivyojaribu kurudi nyuma kuchomoa mkono wangu hivi kwa ghadhabu, nikasikia mtu mwingine ananigusa na kitu nyuma mgongoni. Kugeuka ni jamaa mwingine kavaa pensa na rasta, kanigusa na bastola mgongoni kwangu. Alipokuwa amenigusa na bastola mgongoni kwangu, ikabidi nikasense kitu, nikasema hapa sio katika mazingira salama. Lakini kabla bado purukushani na akili yangu haijakaa vizuri, kaongezeka mtu mwingine watatu, wakawa watu watatu. Sasa wakaanza kunishusha kutoka kwenye ground ile ya juu kunishusha chini. Tulivyokaribia kutoka nje kabisa, tuelekee kwenye nje kabisa, nje ya jengo. Yes. Alitoa amri yule jamaa alikuwa na rasta, akasema mtu yoyote atakayeshuhudia, walinzi wa jengo hili watakaoshuhudia wana kila sababu na wao kuondoka na sisi. Kwa hiyo ilikuwa ni mission yao kwamba nisionekane kipindi nachukuliwa. Na mimi muda wote ule nilikuwa natamani kakaangu awahi kutokea pale. Sikufahamu kwamba yeye ndio mtu wa kwanza kukamatwa, yeye ndio mtu wa kwanza kutekwa na hao watu. Kwa hiyo nilipoingia kwenye gari nikamkuta brother yuko mle ndani. Hatukuruhusiwa kuzungumza chochote mimi na brother yangu. Ndio wale watu wakatubeba, wakatupitisha barabara huku mpaka Karume VETA, tukaenda mpaka usalama cha ng'ombe. Nyuma kituo cha polisi kwa pembeni kidogo karibia na makaburi ya Wailesi. Wale watu wakapaki gari pale. Walipopaki pale gari walikuwa sita na wadada wawili. Tulipofika pale tukakalishwa ndani ya gari, wale wadada wakashuka wakavaa nguo za mama ntilie. Wakavaa vikofia vya mama ntilie wote wawili na wakaanza kuhudumia chakula.
Unahudumia nyie sasa?
Wanatuhudumia sisi sasa. Wakawagawia chakula wale watu ambao mimi niliamini kabisa kwamba ni wahuni. Na niliamini kabisa kwamba wale ni wahuni. Na nilikuwa na wasiwasi sana kwa muda wote. Kwa hiyo walikuwa chakula wale na sisi tukaambiwa natakiwa na sisi tule chakula kwa sababu tunakuelekea hatupajui. Na kiukweli tukabidi tununue kile chakula tukawa tumekula.
Tulivyomaliza kula wakaanza kuniuliza
Mlinunua kwa gharama zenu wenyewe?
kwa gharama zetu wenyewe. Tulivyonunua kile chakula, baada ya kumaliza wakaanza kuniuliza mimi kwamba una muda gani Chadema? Nikasema Chadema mimi na muda mrefu, kwa umri wangu na muda ambao nimejiunga Chadema ni sasa na nimekulia Chadema. Wakatoa karatasi na majina mengi sana ya viongozi wakubwa wa chama, na actually wote wengi nilikuwa nawajua zaidi ya 90%. Wakaniambia hawa watu nawajua, nikasema wote hawa nawajua. Wakanilazimisha niwapigie simu niangalie naye mudu. Nikasema hakuna hata mmoja ambaye niko tayari kumpigia simu, sababu kwanza hawa wote ni viongozi wa juu kabisa wa chama, ni top player ya chama. Kwa hiyo simu yangu hata nikiwapigia hawawezi kuja. Kwa mazingira hayo sitakuwa tayari kupiga simu. Nikagoma, nikasema hata kama mkipiga kwenye simu yangu mwe mko tayari kuongea ninyi, mimi sitazungumza chochote na hawa watu. Kwa hiyo nikaa nimegoma. Wakaniambia wewe unahamasisha maandamano. Nikasema ndiyo, mimi nahamasisha maandamano. Wakaniambia sasa kama unahamasisha maandamano kibali kiko wapi? Nikawakumbusha, nikasema kibali ni vyema mngesubiri siku naandamana ndio mje mniombe kibali, kwa sababu kibali ni siku ya kuandamana. Kuhamasisha maandamano ni kwamba mimi natafuta kuungwa mkono dhidi ya maandamano yangu, watu waniunge mkono, tupange tutapita njia gani, tupange maandamano yetu yanakuwa na ujumbe gani, tupange tarehe ya kuandamana, ndio tukaombe kibali. Lakini kwenye kuhamasisha maandamano hatutaki kuwa na kibali. Kwa hiyo mimi kuhamasisha maandamano kama ni kosa, nadhani hilo litakuwa ni kosa, kama itakuwa ni kosa la kuhamasisha maandamano, nadhani sintolikuwepa hilo kosa. Ni kweli mimi nahamasisha maandamano. Maandamano ya nini? Nikasema ya katiba mpya. Akasema maandamano ya katiba mpya. Wakasema hatuna sababu ya kuendelea kubishana na wewe, wewe subiri muda ufike. Kwa hiyo wakaendelea kutushikilia kwenye gari kwa zaidi ya masaa 8. Ilipofika usiku kigizagiza, wakatutoa pale ilipokuwa wametutoa. Nilikuwa mimi na brother, ingawa brother alikuwa akilalamika muda wote kwamba mlisema mkimpata mdogo wangu mimi mtaniachia. Wao wakasema kwamba hatuwezi tukaacha ushahidi. Hatuwezi tukaacha ushahidi. Kwa hiyo wakatubeba mida kama ya saa 2 kasoro nikawa nimefikishwa kituo cha polisi cha Mburahati. Lakini wasiwasi ilizidi sana kwa sababu nilivyoona kituo cha polisi kidogo nilifurahi, lakini wasiwasi ilizidi baada ya kauli ya yule bwana aliyokuwa na rasta pia alisema kwamba aliwaita askari wote wakakagua vyumba kabla sisi kuingizwa. Then wakaselect chumba ambacho kilikuwa hakina mtu yeyote, ilikuwa ni self contained. Tukaingizwa, tukiwa tuko pale tunasubiri mlango ufungwe, wakatoa amri wakasema mimi naondoka. Yule last nakwambia mimi naondoka, ila ashumuni kwamba mimi sijafika kwenye hiki kituo, na ashumuni kwamba hamjampokea mtu anayeitwa Elia na mtu anaitwa Brian kwenye hiki kituo. Kwa hiyo hawa watu hawatatakiwa kuonana na mtu yeyote. Kwa hiyo ilikuwa ni amri hiyo. Then tukawa tumeingizwa mle ndani. Nakumbuka makao makuu ya chama pale, mimi sikusign out. Nilisign in, sikusign out, na nilikuwa na laptop yangu niliacha ofisini, maana yake sikuchukua, nilikuwa na chaja zangu, kwa hiyo sikuchukua chochote. Nadhani nilipofika usiku wale walianza kupata mashaka, na nilitafutwa siku moja tu baada ya kupotea. Yaani baada kama ya leo nilivyochukuliwa siku ya tarehe 2, tarehe 3 watu walianza kushtuka na kuanza kupiga makelele kwenye mitandao. Kwa sababu ilikuwa sio kawaida yangu kutoka ofisini bila kusign out, bila kuchukua laptop zangu. Kwa siku hiyo sikuweza kuchukua, na simu zangu zilikuwa zikipigwa hamna mpokeaji, na magrupu yote ya WhatsApp ambayo mimi ni admin, wao walijipa admin na wakaanza kuadi watu wengine kwenye magrupu ambayo mimi ni admin.
Na mpokeaji
Kwa hiyo wakafanya hivyo. Kwa hiyo tulivyoingizwa kwenye hicho chumba, ikawa ni amri hiyo kwamba hatakiwa mtu kufahamika kwamba sisi tuko hapa. Kwa hiyo tukakaa kule siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Sisi wenyewe tukiwa hatumuoni mtu yoyote, tunakula chakula saa 10 hadi saa 10. Anakuja tu mtu anafungua anaweka chakula na anaondoka. Kwa hiyo mle msile ninyi.
wenyewe.
Mle msile ni ninyi. Kwa hiyo tukaanza kuwaza sasa huko nje watajuaje? Ilitupa stress sana kipindi hicho.
Na mlikaa kwa muda gani ndani pasipo kupata msaada wowote wa wakili au mtu mwingine yoyote kuwaona?
Tukaa siku 4.
Siku 4.
Yes, siku ya 5 usiku ndipo chumba ambacho nilikuwa nimehifadhiwa mimi wakawaleta viongozi wengine wa chama, na ndio ikawa sababu ya mimi kufahamika kwamba niko nje. Lakini ndugu zangu baada ya kutoka nje walikuwa wana ripoti ya polisi ya kunitafuta mimi, lakini walikuwa shafika vituo vyote vya polisi na vyote waliambiwa kwamba huyu mtu hapa hayupo, vituo vyote vya polisi. Kwa hiyo
Kwa hiyo mara baada sasa ya kufika hao ndugu, nini ambacho sasa kilianza baada ya hapo? Kesi ilipelekwa mahakamani au nini ambacho kilijiri?
hapana, hakuna kesi iliyopelekwa mahakamani. Mimi sijahojiwa mpaka sasa. Niko nje kwa dhamana, lakini nimetolewa dhamana baada ya siku 10, kukaa ndani siku 10. Kwa hiyo sijahojiwa popote na sijapelekwa mahakamani.
Toka hapo kilichojiri kwamba umepata dhamana uko nje. Na toka umetoka na siku ngapi ya leo? Siku ya ngapi leo?
Nimetoka Jumatano, maana yake leo Jumatatu, maana yake kama siku 4 hivi ikiwa nimetoka nje.
Okay.
Yeah.
Sasa wewe unafikiri haya yote haya hasa msingi wake ni nini labda?
Ni issue kubwa ni hili jambo na masuala ya kisiasa kama nilivyokuambia kwamba waliniambia Chadema nipo muda gani, na hawana sababu za msingi za kuendelea kutukamata kama walivyokuwa wakikamata wanachama wengi wa Chadema na baadhi ya viongozi. Kwa maswali walioniuliza, kwa namna walivyokaa na mimi, kwa namna walivyonishika, unabaini kabisa kwamba kinachofanyika ni matumizi mabaya ya vyombo vyetu vya dola kwenye kuhakikisha kwamba wanaendelea kuifurahisha Chama cha Mapinduzi choko madarakani kinyume kabisa na sheria, kwa sababu kama ningekuwa nimekosea nategemea kabisa kwamba ningekuwa nimefunguliwa mashtaka mahakamani, na kwa namna walivyo ni arrest ni unlawful, ni kinyume kabisa na utaratibu. Na actually tuna mpango wa kufile case kwa ajili ya kuweza kuwashtaki wakuu wa vituo wale personal kama wale kwa majina yao, ili kuweza kuona namna gani tunaweza tukakomesha hii tabia ya kukamata watu unlawful na kuwahifadhi mpaka wanapojisikia wao kinyume kabisa na utaratibu.
Sasa labda una neno gani kwa vijana ambao walikuwa wamepata hofu juu ya kukamatwa kwako na sasa umerejea? Wape neno lolote ambalo wapate kujua kwamba sasa katibu wetu yupo kama kawaida ambavyo tumezoea siku zote.
Mateso mwenye haki ni mengi, lakini Mungu aliahidi kuyaepusha yote na haki itathibitika. Msingi zaidi, vijana ambao nataka niwaeleze kitu kimoja tu, kwamba nilichokibaini kwamba hata nguvu tunazozitumia kupigania haki bado ni ndogo sana ukilinganisha na uhitaji. Kituo cha Mburahati, kama mngeweza waandishi wa habari, mngeweza kwenda pale, kuna unyanyasaji mkubwa, kuna watu wengi wamefichwa mle, vijana wengi wamekamatwa kwa udhurulaji. Hatusemi kwamba hawana makosa, lakini tunataka tuone sheria ikifanya kazi, wapelekwe mahakamani, wafungwe kama wanatakiwa kufungwa, na kama kuachiwa waachiwe. Watu hawana dhamana kwa miezi 6. Mimi watu walipiga fujo kwa sababu pengine mimi nafahamika ni kiongozi. Vipi wale ambao hakuna wa kuwapigia kelele? Kwa hiyo ambacho nilichokiamini ni kwamba hata nguvu tunazozitumia kupigania haki ni ndogo sana ukilinganisha na uhitaji. Kwa hiyo vijana, ni wito wangu kwao kwamba tuna kila sababu ya kushikamana na kuongeza juhudi sana. Hili liwe funzo kwao, waone kwamba tunaogopwa na impact yetu inaonekana kwa jamii. Kwa hiyo ni changamoto kama hizi ni it is inevitable, haziepukiki kwa watu ambao wanawasema vibaya watu ambao ni wadhalimu.
Wito wako kwa vijana?
Niwaombe vijana wasikate tamaa, wasikate tamaa. Taifa hili lipo kwa sababu yao, ustawi wa nchi ni kwa sababu yao na sio watu wengine wowote. Wana kila sababu ya kuongea, ya kuongeza hatua kwenda mstari wa mbele zaidi. Kwa sababu sisi vijana, na mimi nimekuwa nikijiita I'm the last line of the national security, na hii ni falsafa vijana wote tunatakiwa tuwe nayo. Sisi ndio mistari ya mwisho kabisa ya ulinzi wa taifa hili. Kwa hiyo tuna kila sababu kusimama imara na kulipigania taifa.
Ni kushukuru sana kwa muda wako na ukumbushe jina lako kwa mara nyingine na cheo chako.
Naitwa Elia Evarist, katibu wa Baraza la Vijana Keko Temeke.
Mtazamaji wa Mgawe TV, kama ambavyo umesikiliza mahojiano moja kwa moja kutoka kwa Bwana Elia ambaye alikamatwa, alipotea kwa mujibu wa taarifa ambazo zilikuwa zimeenea mtandaoni, na umepata kujua yale ambayo yalikuwa yamejificha ndani yake. Hivi ndivyo ambavyo imekuwa. Mimi ni Harun Shemsanga, Mgawe TV. Asante kwa kutazama.